Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa katlesi za nyama. Karibuni jikoni tuandae insha Allah. Tafadhali kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ni viazi kilo 1 nimeviosha vizuri nikavitia maji kiasi, tutavibandika kwa muda wa dakika 10 vichemke hadi viive. Viazi vishapoa, vishaviepua kwenye jiko, kaviambua maganda, tachukua chumvi kijiko cha chai tamimina hapo kwenye viazi vyetu kama unavyoona katika video. Kumbuka viazi hapa viko moto moto, havijapoa. Hakikisha viazi vyako bado vimoto moto ndio vitaingia chumvi vizuri, na pia sasa kuvimasha ama kuvivuruga itakuwa rahisi kuvuruga kuliko vikipoa havi rahisi kuvuruga. Kwa hivyo taanza chukua ile masha, taanza kuvimash viazi vyetu ama kuviponda ama kuvivuruga. Ikiwa huna hii masha, unaweza tumia mchi ule wa kupondia kinu ukavuruga. Almuhimu ubonde ama uvuruge viazi viwe laini tiki tiki. Tutaendelea pole pole kuvimash na hichi kidude cha kumashia hichi mpaka tumalize viazi vote kuvisaga. Kama unavyoona katika video, tunaendelea pole pole kusaga kimoja baada ya chengine mpaka hapa viazi vyetu mnavyoona katika video viko tayari. Tushavimasha, yani tumevibonda, vimelainika, vimekuwa laini uji uji. Natakana viwe hivi. Hii ni nyama ya kusaga, nyama ya kima minced meat robo kilo. Tumeweka ndani ya sufuria, kaweka chumvi kijiko cha chai. Tutaipika nyama yetu ya kusaga hii kwa ajili ya kutengeneza katlesi. Tutachukua na curry powder kijiko cha chai, tamimina hapo ndani ya nyama yetu ya kusaga. Afu tutachukua na pilipili manga ya unga, black pepper ile ya unga. Najua hii ni kali ya washa, kwa hivyo tatia nusu kijiko cha chai. Kama hiyo unaona katika video size hiyo, nusu kijiko cha chai. Teka hapo ndani pilipili manga. Kumbuka shasha gasi yetu moto mdogo mdogo kwa kiasi, sio moto mwingi. Na hiyo hapo ni garam masala kijiko cha chai. Na hii ni njano nusu kijiko cha chai tumeweka hapo ndani. Takoroga vizuri nyama yetu ya kusaga ili viungo vyote vishikane na ile nyama, na pia taiacha ikauke iwe kavu kabisa kabla ya kutengeneza katlesi zetu. Kwa hivyo moto utakuwa kiasi. Tutachukua na dania moja nimekatakata moja na kitunguu maji kimoja nimeweka hapo ndani pia pamoja, tutaka navyo pia viive na nyama vizuri. Tutakoroga vizuri, tutachanganya vizuri nyama ya kusaga pamoja na dania na kitunguu maji. Tutaacha vote hivi viive kwa muda wa dakika 4 hadi dakika 5 hadi ikauke maji kabisa. Kumbuka tukiweka maji hapa, lakini nyama yenyewe pia ikitiwa tu chumvi huwa yatoa maji. Kwa tutaacha hivi kwa muda wa dakika 4 hadi dakika 5 mpaka ikauke iwe kavu kabisa, iive vizuri. Saumu nimeponda na tangawizi mbichi vijiko viwili vya chai. Tutatia kwenye nyama yetu ya kima, tutakoroga vizuri kwa ajili ya ladha. Kama unavyoona katika video, lazima ichanganyike kitunguu saumu vizuri pamoja na nyama, ndio tuache kama muda dakika 2 nao kitunguu saumu kiive. Taongeza na limao kwa ladha. Ikiwa huna limao utatumia ndimu. Mimi nimetumia limao kwa sababu ni kubwa, nimetumia kipande kimoja, vipande viwili vidogo vikubwa. Kama ni dogo watumia moja. Sasa mimi natumia kipande kimoja sababu ni kubwa ile limao. Kwa hivyo utakamua vizuri hapo ndani ya sufuria kama unavyoona katika video, ili nyama yetu ya kusaga iwe na ladha, iwe tamu, sababu limao huleta utamu na ladha katika chakula. Sasa baada hapo tawakoroga vizuri nyama yetu, hakikisha ile maji ya limao yote yameshika kwenye nyama vizuri kabla ya kuendelea na mahitaji mengine. Takoroga vizuri, tuache sasa maji ya limao yakauke kabisa, nyama iwe kavu kabisa, isiwe na maji. Tutaacha tena ikauke iwe kavu kabisa nyama yetu ya kusaga. Nyama ishaiva, tushaiepua ika kwenye sahani kama unavyoona katika video. Tutaiacha ipoe vizuri, ipoe kwa muda wa robo saa hivi ama nusu saa, ipoe kabisa iwe baridi, ndio tuanze kufunga Katlesi zetu. Tutaanza kuteka mchanganyiko wa viazi kiasi kwenye mkono kama unavyoona katika video. Mimi nataka zangu ziwe size zisiwe kubwa sana katlesi zangu. Kwa hivyo nitachukua hapo nitaweka kwenye palm ya mkono ama kwenye kiganja cha mkono kama unavyoona katika video. Nitajaribu kufanya shape, yani katikati kuwe na kishimo ndio tupate nafasi vizuri ya kuweka ile nyama yetu ya kima. Kama unavyoona katika video hapa, nataka uwe makini sana, uwe very careful hapa. Usifanye mambio mbio ukaharibu katlesi zako. Naona fanya kishimo katikati vizuri hapo. Utachukua nyama yetu ya kima ama nyama ya kusaga ambayo tumeshaipika hiyo, kijiko kimoja chakula ama 1 tablespoon. Usijaze sana, utatia kiasi, kijiko kiasi, ukijaza sana sababu haina nafasi, itakuwa viazi kidogo. Kwa hivyo utaweka hapo kidogo tu tablespoon, yani sijai sana, siwe mlima vile. Sasa tutaanza kufunga kama unavyoona katika video. Utaviringisha vizuri ile kiazi, yani tufinike ile nyama ya kusaga katikati, tuifinike na viazi kama unavyoona katika video. Taratibu polepole kama vile wafunga kitu yani. Tutafunga mpaka katikati vizuri mpaka tutamaliza kuziba ile nyama ya kusaga iwe haionekani, inaonekana tu kiazi. Hakikisha pia shape yako umefanya shape round vizuri. Kwa hivyo kama unavyoona katika video hapo, tunaendelea kufanya shape yetu vizuri. Tutaka itoke round vizuri na zote ziwe uniform zifanane. Ushaona hivyo sasa iko tayari hiyo katlesi yetu, tushaifunga vizuri. Iko tayari sasa hiyo. Kama mnavyoona katika video. Tutaweka kwenye sahani ama tray hapo kando. Tutachukua mchanganyiko tena mwingine kama tulivyofanya mara ya kwanza vile. Tutatengeza shape vizuri hapo katikati, tutoe kishimo tena. Tuweke nyama yetu ya kusaga hapo ndani. Tufunge tena katlesi yetu ya pili. Kwa hivyo tutaendelea hivyo. Tushaweka nyama kwenye katlesi yetu katikati. Tutafunga vizuri kama vile tulivyofanya mwanzo. Hapa taka makini, uwe makini. Tutafunga vizuri mpaka kisha nyama yetu ya kusaga haionekani tena, na tunaona kiazi tu juu yake. Kisha tutaweka kwenye tray pia hivyo hivyo. Kwa hivyo tutafanya hivi hii process mpaka tumalize mchanganyiko wetu wote wa viazi pamoja na nyama ya kusaga, ndio tuendelee na kuna kuchoma katlesi zetu. Kama mayai mawili, nitachukua mayai mawili sababu nataka kuchoma katlesi zetu. Kama unaona katika video tayari ziko tayari katlesi zetu, mwaziona zimekuwa size moja, ziko vizuri. Sasa tusubiria kuchoma hapa. Shabandika mafuta yetu kwenye karai. Mafuta yetu lita kasorobo hayo, waweza kutia lita moja ama lita moja na nusu upendavyo. Na mayai yetu mawili tutayapiga vizuri. Yaani tutachanganya vizuri sababu tutatumia kuchomea katlesi zetu. Utayapiga vizuri hadi yote yawe yashikane vizuri. Sasa hapa mimi nilikuwa sina breadcrumbs. Huwa watumia dip kwenye breadcrumb alafu kwenye yai. Lakini mimi kidogo nilikuwa sina breadcrumbs, ikabidi nitumie unga wa sima, maize flour, unga wa sima huo. Nitatumia unga wa sima badala ya breadcrumbs. Kwa utapiga vizuri yai letu, mayai yetu mawili haya mpaka yalainike vizuri, yachanganyikane vizuri. Unga wa sima unaona katika video. Tutachukua katlesi yetu moja, tutadip kwenye huu unga wa sima, na kisha yote imepata unga wa sima vizuri. Baada ya hapo tutadip kwenye ile mchanganyiko wa mayai.
Na hapa kisha usitie mayai mingi sana, utakuwa katlesi njaa mayai juu. Watie tu juu juu kidogo kidogo, usitie nyingi, yani usifanye kaingia mayai mingi. Utaata yetone ile matone ya mayai, mayai kisha imekuwa haina matone matone ya mayai. Tutatia kwenye kare letu la mafuta kama unavyoona katika video. Utachukua nyingine hivyo utazaragaza kwenye unga wa sima. Baada hapo tutatia kwenye mayai. Cheka kwenye mayai, tutaweka kwenye karai la mafuta. Tutaendelea hivyo hivyo hii process hadi karai letu lijae, na usijaze, chunga usijaze karai sana, usijaze yani nyingi, itakuwa haina nafasi ya kuiva. Mimi nimeweka 4 kila karai, yani karai moja na kama yani mara moja natia katlesi 4 ili zipe nafasi ziive vizuri, zijimwage mwae kwenye karai. Kwa hivyo hiyo ya 4 itakuwa nishaweka karai la kwanza hilo, siweki zaidi ya 4 kama mnavyoona katika video. Tutaacha ziive kwa muda wa dakika 3 hadi dakika 4 ama 5, ndio tuzigeuze upande wa pili, itakuwa zishaiva. Zetu kama mnavyoona katika video zishaiva upande huu mmoja, tutageuza upande wa pili nazo pia ziive. Tuzipe muda dakika 3 hadi dakika 4, nazo pia upande wa pili ziive. Na siria hizi zitakana ziwe dark sana, hazipendezi, zitakana ziwe light kama unavyoona katika video, kala yake zitakana ziwe light ndio zapendeza, zavutia. Kwa hivyo unapochoma uchunge sana, usichome zikateketema zikawa golden brown, hazitapendeza. Shaiva katlesi zetu kama unavyoona katika video. Twazitoa sasa, tuziweka kando, zitoke zitone mafuta. Unaziona kala zake ziko very light, haziko dark. Kwa hivyo takana ziwe rangi hiyo yani. Kwa hivyo tutatoa taratibu pole pole, tutazitoa tuweke kwenye dile tundu tundu zipatoke mafuta kabla kuziandaa. Mpaka hapa katlesi zetu ziko tayari kama unavyoona katika video, zavutia, zapendeza. Hii ni nzuri sana, ni snack nzuri sana kwa sababu kufungulia mwadhini, kupata na juisi yako baridi hapo na limao yako ama ndimu, mambo wa. Asanteni sana kuangalia video yangu. Natumai mtapenda pishi yangu na nyinyi mtajaribu. Shukran sana kwa support yenu, na bado nahitaji support yenu. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Saum makbul, ma'asalam.